Inaweza kuwa jezi kali ni kwamba pia wamepata kampuni kubwa bora kabisa duniani ambayo ishafanya kazi na matimu makubwa pale Italy, Diadora. So Diadora hawezi akaleta jezi famba, hawezi akaleta jezi ya kawaida kawaida, kwa sababu kwanza ni kampuni kubwa ambayo imesha simenti ubora wake, sijui naelewa vizuri, iko pale top. Sasa hawezi akaja kujishushia kwa Simba Sports Club. Nakumbuka pia ameweka bilioni 20, anahitaji return kutoka kwa Simba. Kwa hiyo ninaamini ushirikiano wa Jayrutty pamoja na Diadora wanaweza akaleta kitu kikubwa sana ambacho hakijawahi kutokea.
Ule mzozo jezi za Simba zimevuja, natumai leo hii utakatwa. Pengine ilitumika kama mbinu kuwataka kuwatoa Simba mchezoni, Pascal.
Hapana, inawezekana wao wenyewe Simba ndo walicheza mchezo ili kupumbaza watu wasifuatilie jezi ambazo zimetolewa na watani wao, kwa sababu tunafahamu watani wao walitoa jezi siku hiyo hiyo alivyotoa jezi Simba jambo likalipuka.
Baadaye.
Kwa nini halijalipuka muda wote? Kwa hiyo inawezekana kuna watu wa upande wa pili, of course, labda watani wao walijaribu kuswitch, lakini hata Simba wao wenyewe wanaweza kuwa wameingia kwenye propaganda ili kufifisha pia kwa upande wa watani wao Young Africans, lakini mwisho wa siku ili wao waende kuzungumzwa zaidi. Ndio maana leo hii hata unataka kuuliza maswali, ndio maana unaniuliza hapa kwamba unadhani ni jezi za namna gani?
Namna gani?
Yaani ingekuwa hawajalipua ile jambo, yaani inawezekana Simba wao ndio wamehusika kuzindua, yani kufyatua ile jambo ili watu leo waanze kujiuliza maswali, jezi ya namna gani inatoka, ni jezi gani? Sio vizuri?